Siku chache baada ya katibu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Mhandisi Robert Kitundu kutoa waraka Machi 30 mwaka 2022 kutangaza kumalizika kwa mgogoro Dayosisi ya Konde, mgogoro huu umechukua sura mpya baada ya mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Mchungaji Dr. Nyibuko Mwambola wa ushirika wa Rwanda Mbeya kuupinga waraka huo. Akiongea na MbeyaYetuOnlineTV mara baada ya ibada ya Jumapili, Mchungaji Nyibuko Mwambola ametolea ufafanuzi suala hilo.
Nimesikia hayo matamko, lakini kwa kawaida kanisa halifanyi kazi na matamko. Kanisa linafanya kazi kwa barua na nyaraka mbalimbali. Mtu anaweza kujitamkia kwa sababu amechoka au anatamani kitu fulani kiwe ambacho anaona hakikamiliki kirahisi. Mimi ambacho naweza kukuambia na kuhakikishia, ubarikio wa askofu yoyote hata ukiwa wa kweli haufanywi na kanisa, yani makao makuu ya kanisa. Kule tunakwenda kwa umoja wetu. Anayepanga mambo yote hayo ni halmashauri kuu ya dayosisi na dayosisi yenyewe. Yaani wale kule makao makuu ya kanisa wanaalikwa tu kuja kushiriki. Kwa huyo anayetamka, sihitaji kumuuliza mtu anisemee. Kama nilivyosema wakati fulani uliponihoji kwamba mimi ni mchungaji wa siku nyingi, ni mchungaji ninayefahamu taratibu wa kanisa. Amesema kwa kuropoka. Na hii naweza kusisitiza kwa nguvu, huko ni kuropoka. Kwa sababu anayetakiwa kutamka ubarikiwa utakuwa lini ni katibu mkuu wa dayosisi hii ya Konde, na ndiye atakayetoa mialiko na kanisa litaalikwa. Sasa huu utaratibu unatuonyesha moja kwa moja huyo mpendwa na lake jambo. Sisi ndio tutakiwa tukae kwenye vikao, tuamue kwenye vikao, tunakubaliana au hatukubaliani. Akitamka yeye kama yeye, unashangaa ana manufaa gani katika hili? Kwa moja kwa moja ni uongo. Hata sihitaji kumuuliza mkuu wa kanisa, kumuuliza askofu, ni uongo. Hawezi kutamka katibu mkuu wa kanisa swala la ubarikio wa askofu wa dayosisi fulani. Kama kuna mtu amembeba kwenye mfuko, ndio maana inamsumbua na ndio maana anahangaika. Mimi najua swala liko mahakamani, tayari liko mahakamani, lakini kwamba jimbo haliwezi kuwa nje ya dayosisi. Halmashauri kuu ya dayosisi ya Konde iliyo halali imetamka kwamba mkutano uliofanyika Uyole ni feki, ule ambao waliokota watu vichochoroni. Huwezi kusema katibu mkuu wa kanisa ndo anawaandikia wajumbe, anawajueje? Na hata leo akija hapa tumwambie mjumbe huyu, mjumbe huyu, mjumbe huyu feki. Wengine aliowachukua kwenda kupiga kura wanawake wawili, wengine aliowachukua kwenda kupiga kura wala sio Wakristo, amewaokota vichochoroni. Hao wataamua juu ya jambo takatifu la dayosisi. Amestawisha mgogoro kuliko kufanya mgogoro uishe. Yeye ndo ameupambisha moto mgogoro, kwa sababu wale ambao wamelalia upande wao wanajiona tumeshinda kwa sababu katibu wa kanisa amesema hivi, lakini upande wa pili unamuona huyu sasa ndio amechanganyikiwa kabisa.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.